Sasa hapa tumeelewa sasa, ikiwa mtu akwambia haifai kuinua mikono kwenye dua, mwambie ni dalili. Dalili kubwa ambayo wanayo ndugu zetu Mawahabi, wao ujinga waliokuwa nao, kwambia Mtume hakufanya, ndio hoja yao kubwa, ndio dalili yao kubwa. Hakuna kuomba kwa pamoja, mwambie ni dalili, akwambia Mtume hakufanya, hiyo si dalili. Mtume hakufanya katika mizani ya sheria, haitiwi, haiwekwi. Lam yaamuru, lam yanha, hakuamrisha au kataza. Ameamrisha, amekataza, hiyo ndio iko kwenye mizani ya sheria. Lam yafaluhu rasulu, haipo. Sababu ambayo mtume hakuyafanya ni mengi. Aikwambia mtume hakufanya, mwambie niandikia yeye mtume asiyafanya yote, au niambie akuandikie au akuelezee. Hana hata moja. Sasa hapa tunazungumza kufuru alwahabiyuna jahaluhum. Suratul Fatiha uipati, Suratul Fatiha uipati wewe. Ikiwa Suratul Fatiha uipati, swala haisii. Utapingaje dua? Swala liko hapo. Utapingaje tawasuli? Swala liko hapo. Utapingaje watu kuzuru makaburi? Na wewe Suratul Fatiha uipati? Utapingaje kwenda kumwombea mgonjwa? Dua kutia dua kwa pamoja haramu, mtume akufanya. Sasa kwa ajili hiyo waitwa kufuru alwahabiyuna, yani kusita mawahabi ile haki, jahaluhum ni ule ujinga wao walionao. Sasa ukifuata wahabi ujue si dhehebu, ujue si dhehebu. Nimesema dua iko ndani ya swala, tuache nje ya swala. Dua iko ndani ya swala, haiko nje ya swala. Kisha ikiwa ndani ya swala ipo, je, nje ya swala haifai? Fai. Ukinena haifai kupiga swali msikitini, lakini huko nje lafaa. Haifai kula ndani ya swala, lakini swala nikimaliza swala mimi nafaa kula, yaani kinyume chake ni hivyo. Haifai kupiga twari msikitini. Je, nje yafaa? Muulize, nje yafaa? Haifai kuombeana. Haya, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, uko na nani wewe? Kujiombea basi yafaa uanze ndani ya swala ujiombe wewe, iyyaka aabudu wa iyyaka astainu ihdini as-sirata al-mustaqima. Umeona huko na kujiombea peke yako, lakini ukisema ihdina, tuongoze sisi, as-sirata, njia, almustaqima, iliyonyooka, wewe na nani? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, wewe na nani? Assalamu alaina, amani iwe kwetu sisi sote, wa ala ibadillahi salihina, na pia iwafikie waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Sasa wamwombe wajiombea wewe ama wewe na wendani wako? Swala ni wewe na wendani wako. Sasa kuombeana haifai. Mbona wasema wa ala ibadillahi assalamu alaina? Alaina ni wewe na nani? Ikiwa ni peke yako, assalamu alayya, peke yako sasa. Assalamu alaina, si wewe peke yako. Sasa ni mrongo mbichi, maneno utamkao sio wayazungumza mbele za watu, ni mrongo mbichi. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim, Yote haya si kujiombea, ni kuombeana. Kisha hakuna ghairi lmaghudhubi, maghudhubi haipo, maghudhubi haipo, ghairi lmaghudhubi, maghudhubi ghairi ghabi alaihim wala dhalina, si wala dhalina, wala dhalina haipo pia. Sasa utamkuta kijana amehifadhi masahafu yote asema wala dhalina, huko amin mafizwa wala dhalina, ameenda kikambana majlisi akahifadhi msahafu mzima, si vibaya, lakini je, wala dhalina ipo? Kisha huyu huyu amehifadhi Qur'ani peke yake, imejaa kifuani, hajui hata maana alhamdulillah, hajui maana yake. Je, ni punda alobeba mzigo au binadamu ambaye amebeba mzigo? Fasiri wewe sasa, kwa sababu kesho kutwa utamuona afanya vituko, utaambia huyu ni hafidh Bamburi. Wale mazombi wote ambao wamekaa wapi, wengi wao ni mahafidhi Qur'ani. Wale mazombi ambao wako Bamburi na Kisauni pale msikiti mkubwa Mahadi Kisauni Magodoroni, wengi wao ni hafidhi Qur'ani na ni mazombi. Imekuwaje akawa zombi na ni hafidhi Qur'ani? Nakwambia wewe sasa, hiyo Qur'ani haimuongozi. Yahdi lillati hiya aqwamu, Qur'ani humuongoza aliyokuwa na msimamo. Msimamo wako nini? Kifua kimejaa Qur'ani. Kwa nini umekuwa zombi? Kwa nini umekuwa dede? Kwa nini umekuwa shagala bagala watu kanyute taira? Sababu hawa wakienda kutoka nyute na kamasi, ana one month full 30 days hawezi kugusa maji, akigusa maji hufa. Nikuulize, ana matamba tangu kwenye nywele mpaka kwenye miguu, ana matamba. Hoyo akigusa maji wafa, ana uhai? Ni binadamu ama mkunguru? Hata kunguru pia agusa maji. Kisha yeye mwenyewe amehifadhi Qur'ani nzima. Umuona hapo kwenye kitotoro ajisita mtana, ukimchukulia hivi ana jibomba la sindano la rangi ya green au blue au yellow au red, anajidunga kwenye kifua au kwenye mkono au kwenye paja. Leo kama mjua mwajuana, wafanya nini? Najitia stimu kidogo liwe hoe, awe hoe, awe hoe, ajidunga awe hoe. Kisha baada ya kujidunga ako kwenye simu, utafikiri amelala, kumbe macho. Utafikiri asinzia, kumbe amekuzidi wewe ambao hujameza drug. Atakudrag. Unajua maana kudrag wewe? Kudrag ni kujepa, wajepa kitu ambacho huna, ndio maana kudrag. Dragging in the computer ni kudragi zile maandishi kuzipeleka mahali pengine. Kudragi kwa binadamu sina wewe ni kujepea ulicho nacho ndio sita akujepea atie mfukoni akauze shilingi 50 simu ya 100,000, akaunue unga wa shilingi 50 mia. Sasa hii hauzi 50 my friend, mauzo zaidi ya 50. Kuna unga wa mitajiri, kuna maunga.